Kwa hiyo Mwakideu usije pia wewe ukatugeuka bwana.
Mimi nakwambia hivi kwa sababu unajua nimeongea na wanasiasa pia hawa ambao kidogo tuko karibu karibu, ushaniona eh? Na kuna mmoja ambaye namheshimu sana na amepiga siasa nzuri sana, namheshimu sana, ni mmoja ambao ni kielelezo sana pia katika jamii. Alikuwa siwezi tu kumtaja redioni.
Kwa nini?
Vile tu unajua, kwa sababu sidhani kama itakuwa vizuri sana
Oh, ameacha mstaafu, ameacha mambo ya siasa.
Hajaacha siasa.
Ni mwanasiasa
Yupo sana siasani, lakini alikuwa ananiambia mwaka wa 2022 yeye anatoka. Sasa hivi ni mtu ambaye yuko bungeni, unanielewa eh?
Ni mbunge.
Yuko bungeni na akiomba nafasi ya pili atapewa bila kupingwa ya ubunge.
Amekuwa vipindi vingapi vya ubunge?
Amekuwa bungeni kwa vipindi viwili.
Pwani ama Nairobi?
Si Nairobi. Na si Pwani.
Pwani.
Ni maeneo ya Central. Amekuwa bungeni kwa vipindi viwili, unaniona eh? Sasa yeye mwenyewe ananiambia kwamba saa hizi nikitaka ubunge, na mimi najua kabisa anapewa bila kupingwa eh?
Atapewa.
Lakini akasema sitawania ubunge 2022. Akaniambia sitawania kwa sababu nikiwania ubunge mimi watu wananiweka, nikisema nataka na chama cha UDA wale wa ODM wananichukia. Azimio wanakuwa, nikisema nataka Azimio wa UDA wanakuwa maadui wangu, unaniona? Nikisema nataka, yani kwa sababu hiyo yeye anasema kwamba afadhali nisiwanie ubunge, lakini watu wangu niwaelekeze katika njia ambazo zitawasaidia.
Labda uko mbele.
Sasa yeye anataka kutoa mwelekeo.
Niwaambie ni hivi.
Asante.